Hebu tuketi. Leo tuna somo zuri sana, na somo linasema mtego wa unene. Nimesemaje? Aha, kumbe unene ni mtego. Sasa kabla sijaanza somo, nataka nitangaze kwamba watu wanene ni watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mbinguni wanaenda. Haleluya. Kwa hiyo naomba muwe na amani watu wa Mungu, somo lisije likawafanya mkajisikia vibaya. Sasa wanene na wembamba sote sasa twende pamoja. Unene unadifainiwa vipi? Unene ni ile hali ya kuwa na uzito unaozidi uwiano kati ya urefu wa mwili wako na uzito wa mwili wako. Na kipimo ambacho kimezoeleka zaidi kinaitwa BMI ama Body Mass Index. Hii yeyote anaweza akafanya mahesabu. Unachukua uzito wako katika kilo, labda kama mimi nina kilo 70, alafu unagawia urefu wako square. Yaani kwa mfano mimi nina urefu wa sentimita 175, unaubadilisha kwenda mita, maana yake ni mita 1.75, una square. Maana yake mita 1.75 mara mita 1.75. Jibu utakalolipata, unachukua uzito wako unagawia hiyo jibu ulilolipata. Sasa utajipima kwenye makundi haya matatu. Kama jibu lako ni 18.5 hadi 24.9, wewe una uzito wa kawaida unaotakiwa kiafya. Kama ni 25 hadi 29.9, wewe uzito wako umepitiliza, unaitwa overweight. Lakini kama unakuanzia 30 na kuendelea, wewe una changamoto ya unene uliopitiliza. Sasa kama hiyo inakuchanganya, njia rahisi sasa, shortcut. Wale mliokuwa mnapenda njia fupi zile tunaita hack. Hack ya haraka haraka ya kupata kujua uzito gani unakufaa kwenye mwili wako. Chukua uzito, urefu wako, toa 100. Utajua uzito unaotakiwa. Kwa hiyo kama wewe una sentimita 100, una sentimita 175, sidhani kama kuna mwenye sentimita 100 humu, labda mtoto. Sentimita 175 toa 100, maanake mimi sitakiwi kuzidi kilo ngapi? 75. Kwa hiyo ukiona tu umezidi hicho kiwango, jua umeshafika kwenye overweight. Sasa kujua kama umepitiliza au bado, sasa unakuja kwenye kanuni yetu hiyo ya BMI. Kanuni ya unene ni simple sana. Hii iko proved, imethibitishwa na wataalamu duniani kote. Tunaita obesity equation, mlinganyo wa unene. Maana yake ni kwamba kiwango cha nishati unachoingiza mwilini kinapokuwa juu kuliko kiwango cha nishati unachotumia, maana yake unakuwa unahifadhi uzito mwingi zaidi. Kwa hiyo unanenepa na unakuwa na unene uliopitiliza. Hiyo ni simple. Kwa hiyo ukiona tu umezidi hivyo vipimo, jua kwamba either una kiwango cha nishati kilichozidi ama una matumizi madogo ya nishati unayohifadhi. Kwa hiyo kuna hayo mambo mawili. Mimi nimeyarahisisha kwenye lugha inayoeleweka. Tuna mapato na matumizi. Si wote mna, wangapi wana account? Simaanishi benki, hata M-Pesa ni account. Nadhani wote tunayo. Sasa ukiwa wewe kila siku miamala inaingia tu na hautoi, maana yake akaunti yako ya M-Pesa itaendelea kufanya nini? Kuongezeka. Lakini ukiwa unatoa kuliko unachopata, utajikuta unaanza kudaiwa songesha, si ndio? Unakuwa tayari umeishaanza kupungua, yani unakuwa sasa una deni. Kwa hiyo kimoja kikizidi kati ya mapato yakizidi ama matumizi yakipungua, ndipo tunapoanza kuingia kwenye daraja la nini? La unene. Kwa hiyo ukiona mtu hajanenepa, jua huyu mapato na matumizi yanaendana sawa. Au kama unaona anaanza kukonda, basi jua matumizi yamefanya nini? Yameongezeka. Au kama matumizi yako pale pale, basi mapato yamefanya nini? Yamepungua. Hiyo ndiyo mlinganyo wa unene na haubadiliki. Sasa sababu ziko mbili. Tumeona kuna mapato na kuna nini? Matumizi. Sasa tuanze na swala la matumizi kwanza, maana ndicho watu wengi tunapenda. Hata tukipata hela tunatanguliza kwanza nini? Matumizi.
Sasa sababu zinazopunguza matumizi, maana kwenye unene shida ni kupungua kwa nini? Matumizi. Moja ni tabia ya mtu, uvivu, kuto kufanya mazoezi. Hiyo ni ya kwanza. Kwa hiyo ukiona kama matumizi ni machache, moja ya sababu ni kwamba hauna shughuli za kutosha. Inawezekana we sio mvivu, lakini haufanyi mazoezi. Ndio maana nimetenganisha uvivu na kutokufanya nini. Inawezekana wewe ni bosi, ni CEO, unakaa ofisini masaa 18. Wewe sio mvivu, unafanya kazi. Lakini hatukuumbwa tufanye kazi za kukaa. Mungu alitupatia kazi ya kulima ili misuli na viungo vyetu vifanye nini? Vimove. Kwa hiyo ukiona kazi yako inakubana, lazima utafute namna ya lazima ya kufanya nini? Ya kumove. Kingine ni uvivu. Kuna wengine muda wanao wa kutosha, ila wanaishia tu kwenye mitandao ya kijamii, ni Instagram, wanamaliza hata saa zima. Alafu ukimkuta tena ni mnene huyu, unaona kabisa hapa kuna shida ya uwakili wa mwili. Jambo la pili linaloweza kupunguza matumizi ni mazingira. Mazingira unayoishi yanaweza kuathiri matumizi ya nishati. Kuishi mjini kunaongeza uwezekano wa kupunguza matumizi ya nishati kwa sababu ya uwepo wa vyombo vya usafiri, daladala, bajaji. Leo nilikuwa na Pastor Butoke wakati wa huduma kuu hapa, ikapita kwaya moja inatokea Lupa Tingatinga. Wale watu ukiwaangalia wote hakuna mnene. Nikaja kugundua kumbe Lupa Tingatinga ni kijijini, yani kutoka nyumbani kwenda senta kununua nani, lazima ufanye nini? Utembee. Lakini ikaja kwaya nyingine hapa, sikutaka hata kuuliza imetoka wapi. Tulivyoona mili tu tukaona, tukajua watakuwa wanatoka wapi? Wanatoka mjini. Kwa hiyo kuishi mjini kunaongeza hatari ya kupunguza matumizi ya nishati. Haya, jambo lingine ni mabadiliko ya kijamii. Kuna jarida moja lilikuwa lilishaandikwa kuhusu sababu 30 zinazosababisha unene. Mojawapo ni kuoa. Ndio maana vijana wengi unaona wakioa, muda si mrefu tu unaona wanafanya nini? Ili atalishughulikia Pastor Biene baadaye. Lakini inavyoonekana ni kwamba ratiba huwa zinabadilika, anaanza kupikiwa, shughuli zinapungua, labda anapata msaidizi. Sasa baadhi ya shughuli zilizokuwa zinampunguzia, zinamuongezea matumizi ya nishati zinapungua. Lakini wengine hata mazoezi wanafanya nini? Wanaacha. Labda mtu alikuwa anafanya mazoezi alfajiri, lakini sasa yuko na bebi wake, hawezi kumwacha asubuhi. Kwa hiyo inahitaji ujikane nafsi ili kuendelea kudumisha ule mtindo mzuri wa maisha. Lakini kingine, hali ya mwili. Kuna watu ni wanene kwa kuzaliwa, kwenye familia yao ni wanene, au wengine labda ni walemavu. Kwa hiyo hawana uwezo wa kumove mwili wao kwa haraka kama wanavyoweza kufanya watu wenye kuona. Tumemalizana na swala la mapato, la matumizi. Sasa tuje upande wa mapato. Sababu gani zinaongeza mapato ya nishati kwenye mwili? Moja ni ulaji wa mtu. Lakini cha pili ni matumizi ya vyakula vyenye nishati nyingi. Cha tatu ni utendaji wa mdhibiti mapato, ambayo huu ni mwili sasa, ubongo pamoja na vichocheo vinavyodhibiti nini? Vinavyodhibiti kiwango cha nishati kwenye mwili. Sasa kuhusiana na ulaji, hili tuliishalizungumza masomo yaliyotangulia. Kula mara kwa mara, kula kupita kiasi na kula haraka haraka tuliliona kwenye masomo yaliyopita. Lakini kwenye swala la vyakula vyenye nishati, mgawanyo wa vyakula vyenye nishati, tuna vyakula vyenye nishati nyingi, nishati ya wastani na nishati ya chini. Sasa vyenye nishati ya juu hauhitaji kula kingi, ni kiwango kidogo tu kinatosha kuupatia mwili nishati nyingi kuliko unayohitaji. Mfano ni sukari, siagi, mafuta, karanga, juisi, soda, jibini na nyama iliyochakatwa. Hivi unatakiwa ujizuie sana kama unataka kudhibiti uzito wako. Lakini ya pili ni vyakula vyenye nishati ya wastani. Hivi vimegawanyika makundi mawili. Kuna vinavyo toa sukari kidogo kidogo na vinavyoachilia sukari ya haraka. Vinavyoachilia sukari ya haraka vinahamasisha mwili kuhifadhi zaidi, lakini vinavyoachia taratibu vinakupa nafasi ya kutumia kidogo kidogo na kupunguza kiwango kinachohifadhiwa. Sasa vinavyotoa nishati taratibu ni vyakula ambavyo havijakobolewa, kwa sababu zile nyuzi nyuzi zilizopo kwenye chakula ambacho hakijakobolewa zinakuwa kama zinaishikilia ile sukari isipenye sana kwenye utumbo. Lakini hata matunda yako katika kundi hili, ila ukiisha yasaga unayahamisha kutoka kwenye kiwango cha nishati ya wastani kwenda juu. Si rahisi kula ndizi tatu, lakini zikisagwa kwenye smoothie ni rahisi kuzifanya nini?
Alafu pia unakuta umeisha ziachanisha na nyuzi nyuzi zake. Kwa hiyo zinapoingia kwenye utumbo zinafyonzwa haraka. Ndio maana juisi tumeiweka kwenye sehemu ya wapi? Ya nishati ya juu. Lakini vyakula vyenye nishati ya chini ni vyakula vyenye maji maji na nyuzi nyuzi nyingi. Hivi unaweza ukala vingi na hata ukashiba na usipate kiwango kikubwa cha nini? Cha calories kwenye mwili. Hii ni mfano mboga mboga, mboga za majani, karoti, matunda yenye maji mengi kama matango, tikiti, apples. Unaweza ukaona apple ni tamu, lakini kiwango cha sukari inayopandisha kwenye mwili ni kidogo ukilinganisha na hata chai yako. Lakini vipo vitu pia kama tende. Tende inakwenda kwenye hilo kundi la katikati, na unaweza ukaona tende ni tamu sana, lakini kama haijasagwa haina uwezo wa kupandisha sukari kiwango cha juu sana kwenye mwili ukilinganisha hata na wali. Sababu ni nini? Tende ina nyuzi, ina zile gamba gumu. Zile gamba gumu zinakupa hapa utamu, lakini ikishafika kwenye utumbo ile sukari yake sio rahisi kuachiliwa kuingia kwenye nini? Kwenye mwili. Kwa hiyo unakuta ina kiwango cha chini cha sukari kuliko hata wali. Sasa je, kuna ushahidi wowote kibiblia unaoleta uhusiano kati ya unene na chakula? Kumbukumbu la Torati 32. Hapa anaelezea wana wa Israeli walivyofanikiwa wakafanya nini? Wakamsahau Mungu. Lakini wakati linaelezewa kuna masomo ya afya yanapatikana hapa kwamba hawa watu walipofanikiwa wakala mazao ya shambani, wakala asali na mafuta, wakala siagi na maziwa, mafuta ya kondoo, ngano nzuri na divai mpya. Hivi vyote si unaviona? Asilimia kubwa ni ambavyo viko kwenye kundi la juu la nini? La nishati. Sasa Biblia inakuonesha matokeo walifanya nini? Walinenepa wakawa na kitambi. Kwa hiyo unaweza ukaachana na ile doctrine ya kumwacha Mungu, hiyo tunamwachia Pastor Butoke, lakini mimi nimechukua hapo hoja ya kunenepa na kuwa na kitambi kumetokana na nini? Mafuta, asali, siagi, maziwa, divai, ngano nzuri. Sasa vina uhusiano na sisi leo? Angalia hapo huo uwiano wa Israeli na sisi leo. Asali huku leo tuna sukari, tuna vitu vitamu, mafuta tunayo, tunakula vyakula vya kukaanga na kadhalika. Sasa je, mdhibiti nishati ana mchango upi? Na hapa ndipo tunakutana na mtego wa unene. Kuna homoni mbili zinazosaidia mwili kubalance energy. Homoni moja inaitwa ghrelin, hii inakusaidia kupata njaa. Homoni ya pili inaitwa leptin, hii inakusaidia kujisikia umeshiba na kukuondolea wewe hitaji la chakula. Sasa unapokula vyakula vyenye mafuta ama sukari ya ziada inapohifadhiwa mwilini kama mafuta, mwili huwa unazalisha kichecheo cha leptin, kwa sababu leptin inazalishwa kwenye seli za mafuta. Sasa kwa kawaida hii inakata hamu ya kula. Sasa kwa kadri unavyonenepa ndivyo unavyohifadhi mafuta mengi, na kwa kadri unavyojizoeza kula vyakula vyenye mafuta, maana yake mwili nao unazalisha leptin nyingi zaidi ili kukata ile hamu ya nini? Ya chakula, kwa sababu inaupa taarifa mwili kwamba bwana, ni store ipo ya kutosha bwana, hebu zuia zoezi la kula. Sasa kiwango cha leptin kikiongezeka zaidi, ubongo unaacha kuwa msikivu, na hapa ndipo unapata usugu wa leptin. Kwa nini unaacha kuwa usikivu? Kwa sababu sasa leptin imekuwa nyingi kuliko kiwango cha kawaida. Yaani mfano ni kama wewe ukienda eneo lina kelele sana, mwanzoni utasikia kelele, ila ukikaa muda kidogo unaizoea. Au ukiingia sehemu kuna unasikia saa inalia ti ti ti, kuna wakati baada ya muda hauisikii, lakini si kwamba saa hailii. Sasa ndivyo ilivyo. Homoni pia ikizalishwa kwa wingi inafikia hatua ipo, lakini ubongo unahisi kama haipo, kwa sababu kiwango kimezidi ile hali ya kawaida, na zile wale wajumbe wanaoisafirisha kwa sababu ni nyingi. Sasa ni kama watu 100 mnataka kupanda kwenye bajaji moja, mtajikuta mnaishia kusukumana na hamna anayeingia. Kwa hiyo na leptin ikiwa nyingi inashindwa kufika vizuri kwenye ubongo, na ubongo unahisi sasa, bwana, mbona leptin simsikii? Unahisi kwamba kuna upungufu wa nini? Wa nishati. Kwa sababu leptin ikiwa chini, kiwango cha leptin kinapokuwa chini kwa hali ya kawaida, ndipo mwili huo unatoa homoni ya njaa ili kukusukuma ule, ili kurejesha ama kuleta ile hifadhi ya nishati. Kwa hiyo sasa ubongo ili kukabiliana na tishio la kudhania la upungufu wa nishati inatoa maelekezo yafuatayo. Moja, inaongeza kiwango cha njaa. Kwa hiyo utakula zaidi ili kuhifadhi zaidi. Pili, Ubongo unatoa taarifa ya kupunguza matumizi ya nishati. Kwa hiyo mwili wako unakukataza kutumia nishati kirahisi. Kwa hiyo unakuwa dhaifu, unakuwa mzito na mwenda pole. Kwa hiyo kumbuka, tayari umeisha nenepa kupita kiasi, una mafuta mengi, leptin imekuwa nyingi, ubongo umeshindwa kuwa sensitive kwa leptin, unahisi leptin ni kidogo, ubongo unasema basi kutakuwa hakuna mafuta ya kutosha. Kwa hiyo unaenda unaiambia ghrelin, mpe njaa ale zaidi. Kwa hiyo unajikuta sasa matokeo yake ni kuongezeka uzito zaidi na zaidi, kwa sababu una njaa isiyovumilika na unachoma nishati kidogo, na mwili uko kwenye low energy mode, battery saving mode. Kwa hiyo unakula tena zaidi na unahifadhi tena nyingine kama mafuta zaidi. Sasa ongezeko hili la mafuta linazalisha tena leptini zaidi na hivyo kuzidisha ukubwa wa tatizo. Ndiyo maana usishangae ukiona watu wanatafuta hadi msaada hospitali wa kupunguza unene kwa kufanyiwa operation. Na operation za unene hospitali huwa wanaondoa sehemu ya tumbo inayozalisha ile homoni ya njaa. Lakini kwa nini tufike huko wakati tunaweza tukajizuia kwa kurekebisha mtindo wetu wa maisha, kwa kuepuka vyakula vyenye nishati nyingi, vitamu, vyenye sukari, vyenye mafuta, visivyo na fiber. Hata kama unavipenda, basi hakikisha umekula mboga na majani ya kutosha mpaka tumbo linashiba, ili ukija kwenye vile unavyovipenda basi unakula kidogo. Kwa hiyo unene una madhara gani? Hata Biblia inatuambia mtu asiyeweza kujizuia, mtu ambaye hawezi kujitawala ni kama mji ambao kuta zake zimebomoka. Kwa hiyo ukishashindwa kujitawala hatua ya kwanza, kinachofuata haujengi tena mwili, ila unabomoa afya. Madhara ya unene ni nini? Uzito uliopitiliza ni unaongeza hatari ya kisukari, hatari ya shinikizo la damu, hatari ya ugonjwa wa ini. Ini likijaa mafuta inaitwa fat liver, Google. Na ni kihatarishi kikubwa hata cha kansa ya ini. Unapata hatari kubwa ya kiharusi, stroke. Ndio maana watu wengi wenye pressure na dalili za stroke huwa wanapewa dawa za kupunguza mafuta mwilini. Unapata hatari kubwa ya shambulio la moyo, lakini pia unene una changamoto ya unyanyapaa wa kijamii unaohusiana na unene. Na baadhi ya nchi unaweza hata ukakosa ajira kwa sababu ya kuwa nani? Mnene. Kwa mfano Japan, wanazingatia hata BMI kwenye baadhi ya kazi. Sasa tiba ya unene ni rahisi. Tunarudi kule mwanzo. Unene unasababishwa na nini? Kuongezeka kwa nini? Mapato, wakati matumizi yamefanya nini? Yamepungua. Kwa hiyo jibu ni nini? Maana yake punguza mapato ya nishati, alafu ongeza matumizi ya nini? Ya nishati. Unapunguzaje mapato ya nishati? Nimekusha kushauri kwenye makundi ya vyakula. Kula kwa wingi vyakula vyenye kiwango kidogo cha nini? Cha nishati, mboga mboga na matunda ambayo hayana wingi wa sukari, yawe sehemu kubwa ya mlo wako. Alafu vile unavyovipenda mimi sikuzuii, unakula kwa kiwango kidogo, tena si mara kwa nini? Kwa mara. Lakini jambo lingine, fata zile kanuni za kula, usile kupita kiasi, usile tena mara kwa mara, kwa sababu ukila pia mara kwa mara una switch mode ya mwili wako kwenda kwenye fat storage. Kama mnakumbuka, tuliona kwamba insulin unapokula katikati ya milo inakuwa juu muda wote, kwa hiyo inalazimisha mwili kuhifadhi mafuta muda wote. Kwa hiyo kesho Mungu akitupa neema tena, tutaangalia sasa hiki kipengele cha mazoezi, mazoezi kwa afya, na Mungu awabariki sana.